Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Sullivan Provost Boys Secondary School iliyoko Kibaha mkoa wa Pwani ni shule ya bweni ya wavulana. Inatangaza nafasi za kupokea wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa mwaka 2024. Sport Info update mbalimbali za kisoka ndicho kitu ambacho nakuletea hivi sasa, na moja kwa moja kutoka mitaa ya Twiga na Jangwani, klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Kuna taarifa hapa, lakini pointi ya msingi, subscribe ili uwe namba 1 kupata habari zetu kutoka hapa, rafiki namba 1 wa burudani na michezo, nikimaanisha J&R Mtita TV. Tembelea peji zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram, Facebook na TikTok kwa jina moja la JR Mtita TV. Udhamini mkubwa sana tunapewa na Sullivan Provost Boys Secondary School, shule ya bweni ya wavulana inayopatikana mkoa wa Pwani Kibaha. Baadaye nitakupatia vizuri sana undani wa habari zao ambazo wamenituma nikufikishie siku hii ya leo. Wakati mashabiki wa Yanga wakizidi kuwa na pressure baada ya kuumia kwa wachezaji wao, imefahamika ripoti ya wachezaji hao wawili walioumia kwenye mchezo dhidi ya Azam, kiungo Peodoh Pacome Zouzoua na beki Kouassi Yao, itajulikana ndani ya masaa 72. Kwenye mchezo huo ambao vinara wa ligi kuu Yanga walifungwa bao 2-1, masta hao tegemeo walishindwa kumaliza mchezo kutokana na majeraha. Pacome aliumia katika dakika 28 na kutolewa ndani ya kipindi cha kwanza akiwa amebebwa akishindwa kutembea na kurudishwa vyumbani. Pacome alionekana amefungwa bandage kwenye goti lake. Yao naye aliumia mwishoni mwa kipindi cha pili na kutolewa akichechemea na kuongeza idadi ya majeruhi katika mchezo huu ambao ulikuwa muhimu sana kwao klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Sasa kupitia ofisa habari wao Ali Kamwe amesema ripoti ya majeruhi hao wawili itatoka ndani ya masaa 72 na baada ya wachezaji hao kufanyiwa vipimo na kujua ukubwa wa majeraha hao. Hiyo imepostiwa kwenye akaunti ya Instagram ya Dar es Salaam Young Africans. Lakini baadhi ya maneno ambayo naweza kuanukuu, Ali Kamwe alisema kwamba kweli wachezaji hao wamepata majeraha, madaktari wetu wanahangaika kupata majibu ya vipimo ambavyo wamefanya, ripoti kamili itapatikana ndani ya masaa 72. Majeruhi tulionao sio wengi, lakini wote ni wachezaji muhimu. Kwa hiyo hata huko kwenye utawala tumekuwa tukipokea simu nyingi kutoka kwa watu mbalimbali wakubwa na wadogo wa klabu hii wakitaka kujua hali zao. Ali Kamwe anasema kwamba tuwaondoe hofu mashabiki na wanachama wa Yanga, uongozi na madaktari, tunafuatilia kwa umakini mkubwa maendeleo ya wachezaji hao na tutajulisha haraka, alisema Ali Kamwe ambaye ni afisa habari wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Mbali na Pacome na Yao, lakini pia kuna majeruhi kama Khalid Aucho ambaye ripoti zake zinasema kwamba Jumanne hii ataanza mazoezi mepesi. Yanga inajiandaa na mchezo wa robo finali dhidi ya Mamelodi Sundowns ya Afrika Kusini, wakianzia kwa Mkapa, itakuwa ni Machi 30. Niambie kwa kile ambacho nakiona kwa taswira yako kutokana na wachezaji baadhi wa Dar es Salaam Young Africans kuwa majeruhi. Tunaona mchezaji kama Kibwana Shomari ambaye aliingia kwenye mchezo uliopita na akaumia, lakini pia tunaona wachezaji kama Kouassi Yao ambaye jana pia ameumia. Kibwana Shomari na Kouassi Yao wote wakiwa ni majeruhi. Lakini pia tunaona pengo la Peodoh Pacome Zouzoua kwa siku ya jana, pengo la Khalid Aucho, lakini pia Zawadi Mauya ambao wote ni wachezaji wa Dar es Salaam Young Africans. Kama hali itaendelea kuwa hivi, unaionaje hiyo mechi ya mbeleni ya klabu bingwa Afrika au CAF Champions League dhidi ya Mamelodi Sundowns? Niachie maoni yako hapo chini, lakini usisahau kusubscribe ili uwe namba 1 kupata habari zetu kutoka hapa rafiki namba 1 wa burudani na michezo, nikimaanisha J&R Mtita TV. Udhamini mkubwa sana tunapewa na Sullivan Provost Boys Secondary School. Sullivan Provost Boys Secondary School iliyoko Kibaha mkoa wa Pwani ni shule ya bweni ya wavulana. Inatangaza nafasi za kupokea wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa mwaka 2024. Interviews zinaendelea kufanyika kila siku kuanzia saa 3 asubuhi isipokuwa siku ya Jumapili kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Shule ina mazingira mazuri sana ya kujisomea, ina walimu mahiri sana katika ufundishaji wanaowezesha wanafunzi kufaulu kwa 100% kwa michepuo ya science, biashara na sanaa. Masomo ya ziada Sullivan ndiyo nyumbani kwake, kama kilimo, biashara na michezo ni bure kabisa. Masomo mengine ya ziada, mwanafunzi atajifunza lugha ya Kichina na somo la muziki. Kwa maelezo zaidi tupigie simu namba 0754210812 au 07152108 1. Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon.
Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo kwa huduma zote za saluni ya kike. Basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5,000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo, tuna bodrey kwa shilingi 3,000 tu za Kitanzania. Kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2,000 tu za Kitanzania. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.